Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana Eric Omondi amerudi tena na this time around bwana amekuja kwa ukali wa hali ya juu kwamba hajapendezwa kabisa na vitu ambavyo vinaendelea. Point ya Omondi bwana, nadhani watu wengi sana nadhani labda watakuwa hawajamuelewa. Point ya Omondi, yeye anachopambania sio kwamba labda eti issue za kiki za WILLY POUL au vipi, hapana. Ni kwamba Omondi yeye bwana anapambania wasanii wa Kenya wanavyokuwa treated. Yaani wasanii wa Kenya wamekuwa ni wakutia huruma katika event ambazo zinaandaliwa nchini kwao. Umeona? Kwa hiyo hiyo ndo point ya Omondi. Omondi sio kwamba labda eti hajapenda the way ambavyo DIAMOND anavyokuwa treated, akifika kule anakuwa kama rais na nini, anapatiwa huduma bora kuliko hata wasanii wa Kenya. Yeye anachotaka na wasanii wa Kenya nao pia basi wawe wanatreatiwa hivyo kama wasanii wanaotoka nchi jirani kuperform nchini kwao. Kwa mfano, hivi karibuni kuna tamasha ambalo linakuja linaitwa Raha Festival, ambapo ni moja kati ya matamasha makubwa sana. Na hilo tamasha linakuwaga na wasanii wakubwa wakubwa kutoka nje wanaletwa, na kama this time around kuna Shenseea, kuna Alikiba na kuna Burna Boy. Wote hao wanatarajiwa kuperform Kenya pale. Sasa the way ambavyo akina Alikiba, Shenseea na Burna Boy wanavyokuwa treated ni tofauti kabisa na wasanii wa Kenya. Wasanii wa Kenya wanazuiwaga hata mameneja wao kuingia, dancers wao wakisogea wanafukuzwa, lakini wasanii wa kutoka nje wakija, hata kama wakija na mabouncer na wakija na mameneja, wakija na madancers hata wa 7, 8, 10, wote wanaruhusiwa kuingia na wanapewa ile star treatment, yani kwamba wanatreatiwa vizuri. Umeona eh? So hicho ndo kitu ambacho Omondi analia nacho na amezungumza kwa ukali sana kwamba anachotaka yeye ni kwamba wasanii wa Kenya nao pia wawe wanapewa the same treatment kama the way ambavyo wasanii kutoka nje wanavyokuwa treated. Kwa hiyo pia vile vile ameclear kuhusiana na issue ya DIAMOND. Amesema kwamba yeye hana ubaya na DIAMOND, hajaona kosa lolote ambalo DIAMOND amefanya kwa siku ya jana, lakini pia vile vile haja acknowledge kwamba WILLY POUL amefanya kosa. Umeona bwana? So kwa sababu WILLY POUL inaonekana kwamba ni mwanaharakati mwenzie, wanapambania mziki wa Kenya huu, yani wasanii wa Kenya wawe treated better. So hebu msikilize hapa Eric Omondi.
Guys, Eric Omondi here. A lot has happened in the past 24 hours, and I think I need to say something. And I want to say this with a lot of moral authority, having been in the industry for the past 18 years. There are things I've gone through that I would not love this generation of musicians or entertainers, especially in Kenya, to go through. And I think we've said enough. I think enough is enough. Hatutakubali sasa upumbavu. Let me just call it the way it is, yeah? If you're an event organizer, I know there's a Raha Fest coming up with my brother Alikiba and my brothers from other countries, and we respect. And the issue is not the international artist. The issue is event organizers and promoters. I know there's
Umeona hapo Omondi hapo amesema kwamba the issue is not
Shenseea.
Anasema, Omondi anasema kwamba the issue is not international artist. The issue with the is the events organizers and promoters. Yani kwamba tatizo halipo kwa hawa wasanii kutoka nje, tatizo lipo kwa maorganizers na mapromota, kwamba treatment wanavyowatreat wasanii wa nyumbani kwao Kenya wenyewe hawaridhishwi. Umeona bwana? So hivyo ndio mambo yalivyo.
Coming up also the 31st, I think. I know there is Burna Boy coming. If you are an event organizer, make sure that Kenyan artists have a rider the same as our international brothers. Wakuwe na, kama ukiweka drinks, uweke tent, uweke sofa set ya white, uweke security, upeane ma Range Rover na hizo maprado za kuchukua wasanii. Make sure that Kenyan, enough is enough. Hii ni upumbavu sasa. Let's call it, wacha tuite in black and white. We are going to boycott your event. It will not happen. Because you know charity begins at home, venye WILLY POUL alisema. Na tumebembelezana enough. Let's say enough is enough. Yeah? We'll protect and fight for our brothers. We'll protect and fight for our future. Kama beginning today, just try at a Kenyan artist afike kwa any event that has been organized. You are making millions off the backs of Kenyan artists. Jana hiyo event ilikuwa na how many Kenyan artists? So many people came into that event because of our brothers and sisters. Yeah? And this issue is not even about DIAMOND Platnumz. He's my brother. Mimi nashindanga huko Tanzania. Bro, DIAMOND, it's not about you.
Wewe ulikuwa na stori zako na contract zako. This is about Kenyan event organizers, Kenyan promoters. Try us. We are going to boycott that Raha Fest. We'll boycott that Shenseea na huyo Burna Boy because mnadharau watu. WILLY POUL alipigwa jana. Kenyan bouncers, you had teasers. Munapiga WILLY POUL, munasukuma fans. And this thing at when you're about to introduce an international artist, kazi lazimwa, yeah? Kuna mbwembwe, kuna nini, but naona tu Mejja ameingia tu, hata mumpati mbwembwe. Ssaru ameingia tu. How many times have I seen Kenyan artists wanafika kwa gate wanabembeleza mabouncer, sema huyu ni manager wangu, huyu ni dancer wangu, ati wewe ngoja ngoja tuulize event organizer kama huyu ni manager wako. Enough is enough. Our brothers and sisters in this generation will not suffer. Try us. And we're beginning with the next event. Make sure that the rider is the same. WILLY POUL's catalog alianza kuimba lini? Hawa Sauti Sol na nani mnawalipa pesa ngapi? Let us respect art. Tuko 2024. Event organizers, I will come personally kwa hizo event zenyu. Nitakuja kuona mmeweka tent gani for our local artists. Just respect them. Waulize unakuja na dancers wangapi, manager wako ni yupi. Let know who is coming at what time. Enough is enough. Imetosha. And we are starting with this Raha Fest. Tunaenda na hiyo Shenseea na hiyo Burna Boy. And we have no problem with the international artists. We have no problem with our foreign brothers and sisters. Tuna deal na nyinyi event organizer. You're making millions here. Alafu mnalipa. Did you see how many dancers WILLY POUL alikuwa nao kwa stage? He invested all the money mulimpea. Wasanii wako hapa into this depression. Hii Kenya tutaiosha na tutaanza na nyinyi. Nyinyi kazi yenu ni rahisi sana. Kazi yenu ni rahisi sana, ni one time. Na tunaanza na hizi next. Try us. Hakuna Mkenya atakuja event. Sasa na hizo maprado zenyu na hizo matent zenyu na machai zenyu na mapombe zenyu mnaekea wageni. Hi guys, Eric.
Yeah, so hicho ndicho alichokizungumza ERIK OMONDI. Yeye anazungumzia issue ya treatment kwa wasanii wa Kenya. Kwamba anataka wapate the same treatment ambayo wasanii kutoka nje wanapewa. So hiki ni kitu ambacho Omondi amekuwa akikizungumza kwa muda mrefu sana. Hajaanza kuzungumza hivi jana wala juzi. Amezungumzia hizi issue kwa muda mrefu, for a really long time. Umeona? Kwa hiyo hapa hakuna jipya. Kwa hiyo hajazungumzia sana mambo ya WILLY POUL na DIAMOND. Sema tu hajapenda the way ambavyo WILLY POUL alivyotandikwa na mabouncer wa ile event, kwamba yeye ni msanii hapa ni kwao, alafu anapigwa ile kidogo Omondi naona imemkera. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.